Mwanafunzi wa kidato cha kwanza katika shule ya sekondari ya kutwa Nanyanga iliyopo halmashauri ya wilaya ya Tandahimba mkoani Mtwara aitwaye Swaumu Mussa Kazumari mwenye umri wa miaka 14 amefariki dunia baada ya kutumbukia kwenye kisima cha shule hiyo kutokana na kudaiwa kukosekana kwa uzio wa kisima hicho ambacho matengenezo yake yanatajwa kugharimu kiasi kisichozidi shillingi milioni 2. Tukio hilo limetokea shuleni hapo wakati wanafunzi wakiwa kwenye harakati za masomo, ambapo mwanafunzi huyo anadaiwa kutumbukia kisimani wakati akiwa anarudi kinyume nyume, na jitihada za marafiki zake na wanafunzi wengine kumuokoa ziligonga ukuta shuleni hapo kama wanavyoelezea.
Naenda kunywa maji, tumekunywa, tunarudi nyuma maabara huko. Yeye akasimama juu ya dirisha, akawa anajiangalizia kwenye kioo. Akarudi nyuma, akarudi kwa kasi, akaenda kujigonga kwenye ukuta wa kisima. Mwenzangu mmoja akasema kisima, na yeye anatumbukia kisimani. Nikigeuka nyuma namwangalia na imebaki tu miguu inaingia kisimani. Mimi nikakimbia kuambia wenzangu na walimu. Wakaambia wanafunzi wachukue mandoo kutoa maji yale kisimani. Wengine wakatoa maji yale, mara wa serikali wakafika pale, wakamleta mtu akaingia kisimani akaenda kumtoa mwenzetu.
Sasa kwa sababu kisima kilikuwa na maji mengi sana, kilijaa, hatukuweza kupata msaada wa haraka kwa muda huo. Alitoka tu hivi mara moja inavyosemekana na wale wenzie, alafu baadaye akazama kule chini kuna tope, hakutoka tena. Tukapata mtu ambaye anaweza kuogelea, akaingia kule chini akautoa mwili. Lakini kwa mujibu wa maelezo ya daktari alipofanya utafiti na vipimo, kagundua kwamba yule mwanafunzi alishafariki. Utaratibu wa kufunika tulikuwa tunawaza hicho kitu, lakini tulikuwa tunaangalia kwanza kwenye ukusanyaji wa pesa kwanza. Tungepata pesa tungeifanyia kazi.
Kweli tulivyoenda tumekuta kweli amefariki, lakini tayari ameshatolewa. Taratibu zote zikawa zimefuatwa, wakafika madaktari wakamcheki, kweli amefariki, wakasubiria watu wa serikali, polisi wakafika, kagua, wakaturuhusu kuja kuzika. Ila walituambia tuzike mapema, kwamba ikiwezekana muzike leo leo usiku au la kesho mapema.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Tandahimba Bwana Musa Gama amethibitisha kifo cha mwanafunzi huyo na kukiri uwepo wa changamoto za visima ambavyo havijajengewa uzio, lakini tayari ametoa maagizo kwa watendaji wake kuhakikisha visima vyote vinajengewa uzio hadi ifikapo mwishoni mwa mwezi wa tatu mwaka huu.
Jambo hili ni jambo la kusikitisha, lakini tukio hili limetokea mtoto kutumbukia kwenye kisima, na sisi tulishafanya tathmini katika halmashauri yetu kwa shule zote za msingi, za sekondari. Tuna shule za sekondari 100, shule za sekondari 31 na shule za msingi 127. Na tulitoa maelekezo kwa uongozi wa shule, kwa maana walimu wakuu wa shule na kamati pamoja na bodi za shule, kuhakikisha maeneo yote yaliyokuwa na visima tunachukua tahadhari. Kumekuwa na matukio kadhaa ambayo yanatokea vijana kupoteza uhai kwa ajili ya kudumbukia kwenye visima, sio kwenye shule tu hii ya sekondari Nanyanga, lakini pia hadi kwenye makazi yetu ambayo tunaishi. Kwa hiyo tutaendesha kampeni na kuzidi kutoa elimu kuhakikisha kwamba tunakuwa na mazingira salama.
Shule ya sekondari Nanyanga ina jumla ya visima vitatu na kisima ambacho mwanafunzi ametumbukia kwa sasa kimezungushiwa uzio wa miti kwa ajili ya kunusuru maisha ya wengine. Nikiripoti kutoka wilaya ya Tandahimba, mimi ni Salma Mkalibala wa Kusini Yetu Online TV.